Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulianza faslu fil ghusli, mlango unaozungumzia namna Muislamu kuoga, na tukasema kwamba katika kuoga kuna majosho ambayo ni ya sunna, yani siyo lazima, na kuna majosho ambayo kwamba ni ya lazima. Tukaeleza na vile vile tukaeleza ni namna gani alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akioga yale majosho ambayo kwamba ni ya lazima, yani tutasema kuoga kisunna kama alivyokuwa akioga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, tukimalizia leo katika ghusli, anatuambia mwenye kitabu, wala ijtamaat uddatun aghsalin, lau yatakusanyika majosho zaidi ya moja, fanandhur, tutaangalia ikiwa inkanat wajibatan, ikiwa yale majosho yote ambayo kwamba anayooga huyu Muislamu, kuna hali ikiwa majosho yote ni ya lazima, itakuwaje mwanadamu apatikane kwa wakati mmoja josho zaidi ya moja kuoga, tena majosho ambayo kwamba ni ya wajib? Anasema kwa mfano kama vile mwanamke ikusanyike kwake yeye josho la hedhi, na vile vile pia ikusanyike kwa mwanamke huyo huyo josho la janaba, atafanya nini? Je, ataoga josho la damu ya kawaida amalize, kisha aende tena aeke maji aoge tena josho la janaba, au atafanya nini? Anatuambia kafat niyatan ahaduhuma anhuma, nia yoyote ambayo kwamba atakayoogea katika yale majosho mawili. Kwa mfano akatiania kwamba mimi naoga kwa ajili ya kuondosha nini, janaba la nini, la damu yangu ya ada ile, hilo hilo josho moja litamtosheleza na lile josho ambalo kwamba ni la pili nalo ni josho la janaba. Na kwa mfano kuna wakati mwingine hupatana majosho mawili kwa wakati mmoja, na majosho hayo yote yakawa ni sunna. Haya ya kwanza tuliyotaja ni mfano wa ya lazima, majosho yote mawili, lakini mfano wa pili majosho yote ni ya nini? Ni ya sunna. Kwa mfano likapatana josho la Jumaa na josho la Idi, nataka nikioga saa hii iwe ndiyo moja kwa moja, iwe ni kwa sababu ya Idi, iwe ni kwa sababu ya nini, ya Jumaa, yote ni majosho ambayo kwamba ni ya sunna. Nitafanya nini? Fakadhalika takfi niyatun wahidatun anhuma. Na ulama wanatuambia nia moja tu, ukioga kwa ajili ya josho la nini, la Jumaa, au kwa nia ya josho la Idi, tayari lile josho ambalo kwamba ni la sunna la Jumaa limeingia pale katikati. Ehe, in kana ba'dhuha wajiban wa ba'dhuha manduban, na mara nyingine hupatana ikawa yale majosho ambayo kwamba yaliyopatana kwa wakati mmoja, ikawa josho lingine wataka kuoga kwa nia ya la josho ambalo kwamba la lazima, na kuna wakati mwingine wataka kuoga kwa nia ya josho la sunna. Kwa mfano kaghusli aljanaba, mathalan uko na janaba asubuhi mwainuka, na vile vile ikawa ni siku ya Jumaa, na ukawa na nia ya kuoga nini, una nia ya kuoga sunna ya Jumaa, fa inna wahuma maa hasala au nawa ahaduma hasala na nawahu faqat. Sasa maashara muslimin, hapa ikiwa ni majosho mawili ambayo kwamba yaliyokutana, Majosho ambayo kwamba ni ya tofauti, yani ya faradhi na ya sunna, na josho la sunna, ni lazima utie nia ya majosho yote mawili kwamba mwanzo naoga au natia nia ya kuondosha kitu ambacho kwamba niko nacho, ikiwa ni janaba, ikiwa ni hedhi. Vile vile jambo la pili pia natia nia kwa kuoga kwa ajili ya sunna. Pale pale ukaoga kwa pamoja utapata yote kwa pamoja. Lau utatia nia moja tu peke yake utapata moja peke yake. Na wakati wa kutia nia unapoanza kuoga ni wakati ule ambao unapoanza kumimina maji katika kichwa chako. Hapa ndiyo huwa inahesabika kwamba hii ndiyo nia. Lakini mwingine atakwambia kwamba lakini mimi nilipotoka nyumbani nikija tayari nilikuwa nina nia, au nimetoka kwa room naingia kwa choo, nia yangu kwa bafu, nia yangu ni kuoga. Hii ni azma, haitwi nia. Kuna tofauti ya azma, kuna tofauti ya nia. Nia ni ile ambayo kwamba inayopatikana mwanzo wa kufanya lile jambo. Na ukitaka kujua kwamba nia ni mwanzo wa kufanya lile jambo, wallahi ingelikuwa yatosha sisi tukitoka hapa Kenya ikiwa tuenda Maka kwa ajili ya kufanya haji, basi ina haja kwenda mikati zile mahali ambapo kwamba tuhirimia ndo tutie nia ya kuanza kufanya ibada, labbaik alhajj wal umra au labbaik alhajj au labbaik al umra. Ilikuwa yatosha tu useme kwani mimi si nishatia nia kuanzia nitoke nyumbani, si ndio? Mimi naenda Maka naenda kufanya nini? Umra. Mimi naenda Maka naenda kufanya umra na haji. Kwa nini uambiwe kuna mahali kwa mikati? Na kila nchi, kila sehemu wanaotoka wana sehemu yao ya kwenda kutia hiyo nia. Kwa nini sitoshe nia yako moja tu ndio uone kwamba ni vitu vile tofauti kabisa? Kwa sababu lazima utaambiwa ufike pale, ni sunna. Ukiingia pale utavua nguo zote, uende ukaoge. Kila nguo ambayo kwamba imeshonwa ina mzunguko hauruhusiwi kuvaa, ni haramu. Kisha ukimaliza utafanya nini? Utavaa zile ihram. Baada ya kuvaa ihramu utaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili utafanya nini? Utatia nia. Kama nia yatosha tu ile ulionayo na Mungu yuwajua na wewe mwenyewe wajua, ina haja gani basi kwenda kule? Ingelikuwa inatosheleza. Kuonesha kwamba nia inayozingatiwa ni ile nia ambayo kwamba inayopatikana mwanzo wa ile nini, wa ile ibada. Kwa hivyo na sisi pia tukiwa tutaoga, nia yetu ya ikubalike katika majosho yetu ambayo kwamba nia lazima itazingatiwa pale mwanzo unapoanza kumimina maji katika kichwa chako. Kopo la kwanza tu au tone la kwanza ambalo kwamba laanza kuingia, unaoga kwa nia gani? Ya wajib au ya sunna? Hapo ndiyo nia itakapozingatiwa. Na nia ni moyoni tu. Mazoezi huwezi kutia nia na kutamka ukiwa ndani ya nini? Ukiwa ndani ya choo. Na maana ya kuoga, maashara almuslimin, ni kumwagilia maji mwili mzima. Uhakikishe chochote ambacho kwamba kiliyoko juu ya mwili wako kimegusa maji. Na kuna jambo moja ni muhimu sana watu walizingatie. Hata katika kutawadha, mara nyingine utaona ile ni kosa lafanyika. Mtu anakwambia jiwe moja la ndege wawili. Utakuta mtu labda atakuwa kwenye kazi zake na mavumbi na uchafu, anakwambia kabisa mimi natawadha na kabisa nafanya nini? Najua ni haramu maashara almuslimin katika kutawadha. Yale maji kama ulama wanavyotuambia, yale maji, ile rangi ambayo kwamba ilikuwa nayo yale maji kabla ya kuingia katika ngozi yako, yatakikana yakishuka katika mwili wako yashuke rangi ile ile. Yakibadilika yale maji yakiwa rangi nyingine baada kutoka katika mwili wako, udhu wako bado hujaswihi. Sasa kuna makosa ambayo kwamba hapa hufanyika katika kuoga majosho ambayo kwamba ni ya lazima. Kuna watu maskini ya Mungu hawajui kabisa kuoga. Mtu ataingia chooni tena yuoga josho la lazima, atajimwagilia maji makopo mawili matatu, maji yamegusagusa katika mwili wake, ataanza kuchukua sabuni kufanya nini? Kujipaka. Kisha baada ya kuchukua sabuni ndio akawa anajimwagilia maji. Sasa anahakikisha kila mahali ile sabuni imefika na yale maji yamefanya nini? Yametoa ile sabuni katika mwili wake, akidhania kwamba ameoga josho ambalo kwamba ni lazima. Hasha wakala, halisi. Ni lazima maashara almuslimin katika kuoga majosho ambayo kwamba ni ya lazima. Jambo la kwanza, kama wataka una nia ya kuoga na sabuni, basi hakikisha kama ni maji ya moto unatumia maji mengi, weka maji mengi kiasi zaidi ambapo kwamba vile unapotumia uoge, uhakikishe Kila sehemu, na katika sehemu ambazo kwamba ni lazima maji yafike, utie maji puani, utoe, utie masikioni, utoe, utie masikioni, utoe, kisha uanze kuoga mwili mzima, au kama vile ambavyo kwamba tulivyoeleza jana alivyokuwa akioga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lazima uhakikishe hakuna sehemu yoyote katika mwili wako ni lazima hiyo sehemu imegusa maji, kama hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema man taraka mawdi'a sha'ratan min jasadihi min janabatin lam yaghsilha fu'ila bihi kadha wa kadha minan nar, yeyote ambaye kwamba atakayeoga kisha akaacha sehemu yoyote katika mwili wake katika sehemu ambazo kwamba zina nywele katika mwili wake isiguse maji, basi huyo ni kana kwamba hakuoga janaba, na siku ya Kiyama atafanya kadha na kadha. Ina maana zile swala utakazoziswali haziswihi kwa sababu una janaba, waliyadhu billahi min dhalika. Qur'ani unayoshika wewe una janaba, ni madhambi juu ya madhambi tu ambayo kwamba unayoyapata. Kwa hivyo ni lazima maashara muslimin, na kuna wale ambao kwamba wana mitihani labda mili yao ni mikubwa na mikutokuto, ni lazima mtu ahakikishe afungue kila sehemu pole pole tu, afungue, hakikishe kumegusa maji, hakikishe imegusa maji kila pahala, ahakikishe kwamba akitoka pale yeye amefanya nini, hiyo sehemu imegusa maji. Lau utaoga na ukawa una wasiwasi, na kuna wale ambao kwamba wana mitihani miguu yao imepasuka vibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta sahaba wakati mmoja yuatawadha, akitawadha kisha hiki huku kwake katika miguu yake visigino vyake alikuwa vimepasuka vibaya sana. Katawadhi kisha akaingia ataka kuswali. Mtume akamwambia hujatawadhi, rudi na ukatawadhi. Akaenda ule bwana akajua kosa lake liko wapi, akahakikisha. Bali Mtume anasema wailu lilaqabi, wailu lilaqabi, adhabu kali ni wale ni wenye visiginyo, yani wale ambao kwamba visiginyo vyao vimepasuka, kisha wasihakikishe kwamba ule uchafu umetoka na maji yamefanya nini, yamefika. Kwa hivyo kuna watu pia wana mitihani katika kuoga janaba, wataoga na wana mipasuko katika miguu yao au mikutokuto katika miili yao, badala wahakikishe kwamba kila sehemu imegusa maji. Labda wana mitihani, wana nywele kubwa, wahakikishe kwamba kila sehemu imegusa maji mpaka kichwa, ngozi ya kichwa imegusa maji. Mtu anabwaga juu juu tu ashamaliza huyo na ashatoka. Kwa hivyo maashara muslimin, ndio pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia kwamba kuna watu siku ya Kiyama watakwenda kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuanzia walipobalighi mpaka wakafikisha miaka 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna hata swala yao moja imekubaliwa. La ilaha illa Allah. Ni makosa ni haya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, angalia kama akisema kwamba kiyama hakitosimama mpaka yule ambaye kwamba atakayekuwa mtu bora na mtu wa thamani na mtu atakayeshika mamlaka ni mtu ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa. Yaani unaweza ukashangaa itakuwaje ni mtu ni miaka kuanzia alipobadilika mpaka alipofika miaka 70 hakuna swala yake hata moja iliyokubaliwa. Ni kwa sababu maskini hajui. Angalia, sio tumeelezwa kisa cha yule mwana alimsikia mtoto wake akiimba chooni, twala albadru alaina, ile nashid ambayo kwamba baadhi ya ulama wanasema iliimbiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifika Madina. Baba akamtoa mtoto wake, toka mjinga wewe, unasoma Qur'ani ndani ya choo. Akamwekelea makofi bwana, wasoma Qur'ani wewe, unasoma Qur'ani. Mama akatoka akasikia fujo, akaja, mwanangu asoma Qur'ani, mwanangu asoma Qur'ani, asoma sura gani? Anasema alikuwa anaimba tola albadru alaina, mimi mama naimba nashid. Baba anasema, baba akalia sana hapo, umri ushasonga. Anasema wallahi mimi kila siku naisoma ndani ya Qur'ani nikidhania kwamba ndio suratul Fatiha. La ilaha illallah. Kuna yule bwana alitueleza akiwa hapa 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 hapa, alisimama hapa akatuambia Mariakani hapa karibu na hujafika Mombasa kama umetoka hapa Kitui. Alituambia nini? Alisema kuna bwana amesilimu anapenda sana Uislamu, hajui kitu kingine chochote isipokuwa ni Firaun. Akisema amesema Firaun, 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 Firaun. Akiruku anasema Firaun, Firaun. Anasema subhanallah. Siku hiyo sema swali karibu naye, wakamsikia mbona bwana, wakimuita, wakimuuliza, wakimhoji vizuri, anasema wallahi kuna kitu kingine anajua katika Qur'ani wala katika dini zaidi ya nini ya Firaun. Wakakaa naye wakamfundisha na mengi na mengi ambapo kwamba yafanyika. Akatutolea ile habari ya wale mabwana wao wasema walifika sehemu za mipakani huko za Uganda, wakifika Imamu Dhuhuri ameswalisha raka ngapi? Mbili. Tena akapiga salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Wale watu tablighi wameanza kuanzia raka ya kwanza, mbona imamu amepiga salamu katika raka ya pili? Wakabidi wainuke watimize zile raka nne, maana wao si wageni, hawakujua kwani kuendelea nini. Baada wamemaliza swala, wanafuata imamu maashara almuslimin, ni imamu wa msikiti, nafuata na mbona ameswali raka mbili?
Asema tulipoingia sisi tuliswali rakaa mbili mwanzo kabla, kisha ndio hizo tukamalizia. Yani ile tahiyatul masjid na kablia wao wanahesabu ni rakaa mbili kabla, ni rakaa mbili katika zile dhuhuri. Tuliswali sote, tuliona hakuna aliyoingia alikaa, kila mmoja aliswali rakaa mbili. Na hizi mbili si ni ngapi sasa? Si ni nne. Sasa tushamaliza. Na miaka na miaka wanaswali hivyo. Kukawa fujo kubwa sana. Kwa hivyo maashara na muslimin, naam, Mtume aliposema kwamba kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama na swala zao hazikukubaliwa kuanzia, wallahi wako hata katika ulimwengu tunaozungumza wako. Kuna watu mtu ajui sura al-Fatiha, na Mtume anasema kuna swala asiyejua sura al-Fatiha. Kuna watu ambao kwamba hawawezi kubainisha baina ya viungo vya faradhi na sunna, na ulama wanatuambia mtu asipobainisha, asiweza kubainisha hizi ni viungo vya faradhi ama ni za sunna, udhu wake hakubaliwi. Kama udhu hakubaliwi, swala haikubaliwi, na matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.